Kwa sababu ya kutupa nafasi ya kuwa hapa. Bwana Yesu akasema, natamani sana niweze kuikula Pasaka hii kabla ya kufa kwangu. Those are the words of our Lord Jesus. How I desire that I may eat this Passover before I die. Praise the name of Jesus. Tumekuwa na mambo mingi ambayo yanafanyika ambao watu wanaita meza ya Bwana. Kwa mfano, kuna Wakatholiki ambao huwa wanainua kamkate kadogo juu, wanasema na huu ndio mwili wangu uliotolewa, wanapasua. Lakini je, twaweza kujua mwili wa Bwana ni nini? Can we know what is the Lord's table? Shall we read from the book of 1 Corinthians chapter number 11 from verses 23? And before we do that, our Father who art in heaven, tuombe pamoja. Our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done as it is in heaven. Give us this day our daily bread,
And forgive us our trespasses,
as we forgive those who trespass against us.
Lead us not into temptation.
For thine is the kingdom and the glory forever and ever. Amen. Praise the name of Jesus. The book of 1 Corinthians chapter number 11, verses 23. For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the same night in which he was betrayed, he took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "Take it, this is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me." Today, we are not doing it actuality, in the actuality, the Lord's table. Hatutaiita meza ya Bwana. Leo ni kuelezea, tutaelezea kuhusu mambo hayo ya kwamba meza ya Bwana ni kitu gani? Je, ni ule mkate mdogo ambaye tunaona Wakatholiki wanainua juu, wanaupasua na inapigwa kengele? Je, hiyo ndio mwili wa Bwana? Hapana. Tuweze kujua ya kwamba neno la Mungu, kitabu cha Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The Word became flesh and dwelt among us. Amen?
Amen.
So the Word of God is the bread. Amen?
Amen.
Na maandiko inasema, the Bible says, he took bread and broke and told the disciples, "Take it." Wakati huo ilikuwa ni wakati wa jioni ya tarehe 10 mwezi wa 4. Amen? Ambapo pia leo ni vizuri ni tarehe 10 mwezi wa 4. Baadaye tunaambiwa na maandiko ya kwamba aliwaosha mitume miguu. Habari ya kuosha mitume miguu inamaanisha nini? Ingawa leo hatutaifanya, lakini ni mtindo wetu kuifanya. Habari ya kuosha mitume miguu inamaanisha kusameheana. Meza ya Bwana ni kuhusu kuongeleshana na kusameheana. The Lord's table is about talking together. Kama kuna mtu amekukosea, unamuomba msamaha. Amen? Unaenda kwake. Kama ni na inaanzia kwa familia. Praise the name of Jesus. Kama ni mzee anaanzia na familia yake, unaomba msamaha. Amen. Baada ya meza ya Bwana, Bwana Yesu alichukua safari ya siku 4 ambapo alijaribiwa kama vile ilikuwa imeandikwa katika kitabu cha Musa, mlango wa kitabu cha Exodus chapter number 12. Siku ya kwanza ndio hiyo alienda pale kuomba, wakakesha na wanafunzi. Na baada ya kukesha asubuhi yake ndio huyo Judas anaingia, anasalitiwa.
Siku ya pili yake ndio tunamuona huyo pamoja na yule Juda, yule akiwa pale kwenye hukumu jioni, na Petro anamkana mara tatu, na siku yake ya nne ndio huyo anasulubiwa msalabani. Bwana asifiwe. I like to narrate the story of our Lord Jesus Christ. It was a 4-day ordeal after the 10th day of the month of Abib until the 14th day of the month of April. Praise the name of Jesus. It is good to keep it that way. Jioni ya leo tunaenda kukula pamoja na kukunywa pamoja. Amen. Tukimkumbuka Bwana. Ni chakula walikula. Amen. Ni chakula walikula. Na kuna nguvu katika kukula pamoja, kwa sababu wakati mnapokula pamoja mnaongeleshana. Kama kuna mtu amekosea mwingine, mnaombana msamaha. Amen. Kwa hivyo kuna nguvu katika kukula pamoja. Ibada ya kuoshana miguu ama feet washing ni mini baptism, ni ubatizo kidogo. Mtu mwenye ameshaoga kwa maji mengi, amebatizwa kwa maji mengi, ndiye huyo ambaye anaoshwa miguu. Amen. Lakini mtu mwenye hajabatizwa kwa maji mengi, basi hawezi kuingia kwa feet washing kwa sababu yeye bado hajaoga. Amen. Bwana Yesu ni asanti kwa ajili ya session hii na kwa ajili ya session hii ambao tunaingia pamoja pia, ambao kama vile ulikula na wanafunzi wako, nasi tunaendelea kukula pamoja tukikumbuka ulivyofanya msalabani ulipotolewa kwa ajili yetu. Asante Yesu kwa kuwa tunafanya hivi kwa ukumbusho wako. Kwa jina lako Yeshua Mungu wetu naomba na kuamini. Amen. Nafasi yangu imeenda.